Umesema unaweza pata pesa ngapi?
Ah, naweza pata 10 million pap. Ama naweza sukumia hata 15. Ama hata 18. In fact, 20, yeah.
Niambieni mmechapa hii kitu hadi ikalala.
I think we got her. Man, don't even get me started. I've been duped out of so much of my cash. I might as well just throw half of what I make away.
Guys, si tuachane na kizungu mingi, tuongee tu Kiswahili. Ama
Hakuna shida. I mean, hakuna matata.
Anyway, best con ilikuwa kazi ya sales. Nilicheki moja kwa gazeti mimi nikaishia. Kufika hapo manzi nimepata wasee wengi hadi line inapiga kona hivi. Mimi nikafilio form. Vile nimemada, huo masa wa reception ananitisha do ati so mbili juu form yangu ikuwe process.
Wanakuanga na hiyo ujinga.
Bana, sasa mimi nimcheki hizo za uko serious. Akaniambia ati kama hutaki kutoa hiyo do ni sawa tu. Kuna wasee wengi sana wanataka hiyo job, wewe unaweza ishia. Sasa mimi niangalia hiyo line, kuna wasee wengi sana wako desperate kama mimi. Nikatoa hiyo do nikaenda home. Nafikira walinipigia. Kaa kulikuwa na watu kaa thao wana apply siku moja. Ah, sasa walikula do ngapi?
Hey, Domob. Hey, Domob sana.
Eish. Hey, na mimi yangu ile vile nilipata job fulani Dubai last year, unakumbuka Sash? Sijui walikuwa najitaje, Ventures. Well, Ventures kitu kama hiyo walikuwa najita hivyo. So walikuwa wanataka niende nifanye medicals. Wakaniambia nichague hosi ama watanirefer. Si mimi nishaifanya medicals. Najua medicals pale Mbagathi ama Kenyatta ni 1500. So nikauliza ni how much hiyo hosi yao, wakaniambia 1500. Nikasema hapo sawa. Mimi huyo M-Pesa pap nikawatumia. Ndio chance yangu isipotee. Unaona? The next morning nimerauka naenda medicals. Ha! Mimi huyo. Wacha nifike kwa hiyo room. Napata wasichana wengine 20 wako confused, hawajui wafanye nini, waende wapi. What?
Yaani watafuta wale watu wametoka shule fresh. Wale wako desperate to get job.
I think.
Hata nimesahau kuna place fulani nilikuwa nafaa kwenda manze.
Ai. Pia wewe unaenda job interview nini?
Ni ka audition fulani hapo ka movie fulani. Ndio maana niliwasaidia historia ya Mrs. Mwaniki. Ilikuwa tu ni ma practice hapo.
Ni movie gani? Role ni gani?
Acha nikushow. Wanajiita Massive Hollywood production is coming to Kenya looking for local actors.
Ay, we ngoja ngoja. Yo post iko na info gani ingine?
Iko na kibao wanasema amazing opportunity open to everyone experienced or not. Alafu hapo chini wameandika registration just for 3000 shillings. Alafu pia wameandika directions za kwenda huko location mahali itakuwa. Nini mbaya?
Yaani wewe ni kama uliuza masikio uende hiyo audition ama utuski?
Ah, nimepata. Mnafikiria ni ile story ya kuconvert dose ndio? Ah, wacha niwaambie. Unacheki story. Hata angalia karatasi yake ni origi, unacheki? Alafu information yake yenye iko hapa ni legit. Nakwambia nikipata hii role itakuwa ni noma kwangu, itakuwa ni ngori. Oh, ah. Naona mnadhani kama nitawasahau, si ndio? Siwezi wasahau watu wangu. Kwanza asanteni sana kwa experience, nimeshukuru sana. Nikifika Hollywood, kitu ya kwanza ni kupigwa kapicha, alafu ni watag Instagram nyinyi wote, mpigie ma like na mafollow. Buda. Si baadaye.
Aye, tunamwacha aende.
Ah, hii ni ile experience is the best teacher. Hata tukijaribu kumstop, hatuwezi msimamisha.
Mazee shenzi sana huyu msee.
Shenzi? Why? Where's he going?
To find his fortune.
Jacob, nyinyi poleni sana, lakini inaonekana tumefunga, mnaweza kuja kesho.
Lakini madam, hawa wawili wako karibu kuona Dr. Mani. Wanataka mashida zao za pesa ziombewe.
Poleni sana. Dr. Amani amegonjeka kighafla, hamtaweza kumuona sasa. Kesho tumefunga. Tafadhali harakisheni. Jacob, uko na pesa ngapi? Sai sai, haraka haraka.
Mimi niko na 250. Ah, ngoja, ngoja. 260. Kwa nini?
Unielewi. Namaanisha kila kitu. Yaani magari, biashara zetu, account zetu, partners wetu. Kila kitu ni how much?
Mbona?
Kama ningetaka ujue, ningekuambia. Sasa kabla nikasirike, tuko na pesa ngapi?
Kuna ile 4, and then ukiongeza kale ka 5 15, and then kuna ile ingine ya 17, 18 million, 18 na kitu hivi.
Na tukiuza kila kitu, magari, manyumba, diamond zote, gold.
Ala, madam,
Ni pesa ngapi?
Magari, maofisi, tule tuploti tuko nazo, tukiuza kila kitu itakuja 31 million 32 hivi.
Mavi ya kuku. Hiyo bado haitoshi. Sasa fanya hivi. Itabidi tumeambia customers wote wa diamonds wazilipe saa hii. Unanielewa? Wewe waambia vile utawaambia, lakini nataka hizo pesa saa hii.
Ai, madam, umekula pilipili lunch nini? Hizo diamonds zinakuja next month na hatuwezi uza kitu haiko. Wakigundua tunauzia hakuna, watatumaliza.
Jacob, hii maisha unaishi unaona ikiwaje? Eh? Wewe unafurahia kufanyia wakora kazi na mshahara yako ni mapeni tu. Unataka kufanya hii kazi kwa muda gani? Na unataka kuendelea hadi lini? Eh? Mimi sitaki kuishi maisha ya uchochole. Nataka kuimarisha maisha yangu. Unanielewa? Nikuulize, tukipata fursa ya kupata pesa mingi yenye itatutoa kwa hii shimo tuko na ituingize kwa klasi ya Kenyatta, tukipata hiyo chance, unafaa kufanya nini? Niambie, unafaa kufanya nini?
Madam,
Unaichukua bila swali. Sasa nisikize vizuri. Nimepata fursa ya kupata mabilioni ya pesa, yaani mabilioni. Na ili nifanye hivyo, nahitaji 50 million by Sunday.
50 million.
Na wewe Jacob ndio utanisaidia kupata hizi pesa by any means necessary. Unanisikia?
Find her the money. Find her that money, Jacob. And you, subscribe. I love it. Anyway, Janjaruka continues. Guys, ni 5 minutes to deadline ya Mrs. Mwaniki ya 5. Andrew, is your phone charged and ready?
Yeah, it's fine. I'm ready for when she calls.
Tuombe tu apige.
Anyway, Andrew, I'm sure you've got a really good con education here in Nairobi, right?
Ah, no way. Con is universal, you know? It's in every city and every town, so...
But we do it best, yes?
I'm not sure about that. Like, I was in London recently and I was in a lift, and this old man suddenly collapses in front of me. And he's clutching his heart and gasping. I check to see if he's okay, and I give him some water. And I stay with him until he's feeling a bit better and he's recovered. And then as I'm walking off down the street, I check my pockets, and my phone's gone, my wallet, and he's even taken the watch off my wrist.
Oh.
What? That was fast?
Yeah, chap chap, eh?
So Andrew, how did you end up in Nairobi?
Ah, that's another story.
Tell us, tell us.
Well, I met a Kenyan girl online.
Okay. Okay.
Ndio mkubwa. Niko nayo hapa. Hata nimeishika kwa mkono. Ina metameta mbaya. Hii diamond ni ya nguvu. Sijaiona diamond nyingine kaa mimi. Hii ni tofauti na zile diamond zingine. Mimi nakwambia hii bibi yako ataifurahia tu sana. Oh, si ya bibi yako? Sasa unaona tu wewe mwenye atapewa, hata yeye ataifurahia tu sana. Sasa wewe fanya hivi, wewe nitumie hizo pesa tu saa hii, alafu kesho asubuhi mapema nitaituma kwako na ule agent wetu. Haya. Haya, sawa basi. Okay. Huyo ndo wa mwisho kwa hii list yangu. Mimi nahope tu unajua nini unafanya.
So anyway, we'd been emailing for a few months and I really liked her by this stage, and I was sure she liked me as well. And then one day she just goes quiet. Like, she stopped texting me, she stopped returning my calls. And I start getting a bit worried, like wondering what's happening. And then one day she Skypes me and she tells me that her grandmother has just died. She says that she's been with her family and they've been trying to sort out the funeral and that they're short some money and they need $5,000.
Shillings?
What?
What?
Yeah, I mean, I didn't have that kind of money lying around, so I had to ask my parents for it, and they managed to help out. And then a few weeks later, we're chatting again online, and she tells me that her other grandmother has just died. And this time they need even more money because they've spent all the money on the last funeral.
How much?
$8,000.
$8,000. Were they burying their grandmothers in gold coffins at State House?
Anyway, my parents couldn't help out this time, so I had to ask my brothers and my aunties and my uncles. I don't know, I really fell for her. I thought I was in love. So a few months later, I came to Kenya. I'd spent all the last of my savings on a plane ticket. And then one day we're walking through City Park. And she turns to me and she says, "There's something I have to tell you." And then she starts crying. So I comfort her and I ask, "What is it? What's the matter?" And she turns to me all sad and teary-eyed and says, "My grandmother just died."
Sorry, man, that's rough.
Yeah, right? I mean, I paid for two of her grandmother's funerals before I came to Kenya. So then when I say to her, "How many grandmothers have you got?" She just looks at me and says, "Oh, I thought you were the other guy."
The other guy?
Yeah, apparently she's been stringing two Mzungus along and she forgot which one had paid for what.
That is so wrong.
I told you we do it best in Kenya, eh?
I'm sorry, bro. I just hope you recovered from this ordeal.
Yeah, well, it's all part of life's journey, isn't it? And anyway, it's taught me to be smarter, so...
Anything else?
Excuse me, madam. Ni sawa. Tuko poa. Asante. Thanks.
Guys, it's 5 minutes past Miss Mwaniki's deadline. Uko sure atacall?
Atapiga. She'll call.
Andrew, is your phone still charged? We need it ready.
It's good.
Ni nani?
It's Mrs. Mwaniki.
Are you going to pick it up?
Oh, yeah, right. Hello, Mrs. Mwaniki? No, you're not too late, although we were starting to doubt you. You have? That's excellent. Okay, we'll be in touch to arrange a meeting place for tomorrow. Okay, that's great, Mrs. Mwaniki. Welcome on board. Okay, thank you. You too. The con is on.
Yes!